Nafsa. Karbala imejirudia leo katika ardhi ya Gaza. Hapa tukizungumza ni kitu cha kawaida. Waislamu wa Palestine, Waislamu wa Gaza kufariki na njaa ni kitu cha kawaida kwenye karne hii ya 2021, karne ya sayansi na teknolojia, karne ya utamaduni, karne ya watu walioendelea. Siku mbili zilizopita, ndani ya masaa 44 wamefariki watoto kwa njaa, watoto wasiopungua 9 ndani ya masaa 48. Watu katika ardhi ya Gaza na Palestine wanakwenda kufuata unga, wanashindwa kufika kwenye unga, wanaanguka chini, wanakufa na njaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Wapalestina wametelekezwa ni Waislamu wote, wametelekezwa ni ndugu zao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba na wewe usiwatelekeze. Wapalestina na watu wa Gaza wanapita katika mazingira magumu, hakuna wa kuwasemea duniani, hakuna wa kuwasikitikia. Mungu, wasikitikie wewe waja wako. Mungu, wa Palestina wametelekezwa ni United Nation, wametelekezwa ni Umoja wa Kimataifa, wametelekezwa ni Baraza la Usalama, wametelekezwa ni Umoja wa Nchi za Ulaya, wametelekezwa ni Umoja wa Nchi za Afrika, wametelekezwa ni Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki, wametelekezwa ni madola yote, wametelekezwa ni majirani zako. Mungu, siwatelekeze ya Rabbal Alamin, kuwa nao katika mazingira haya magumu waliokuwa nayo. Minal mu'minina rijalun sadaqu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika wanaume wako ambao wamesadikisha, wako ambao wamelifanyia kazi lile ambalo wameahidiwa na Mungu, nalo ni kusimamia dini yake. Katika wao wako ambao tayari wamekwishaondoka duniani, lakini katika wao wako wanaosubiri na wala hawajabadilisha chochote. Aya hii inayozungumzia watu waliopambana kwa ajili ya haki na kwa ajili ya Uislamu, lakini na wengine wakabakia na msimamo ule ule, hawajabadilika. Aya hii ituongoze kwenye maudhui yangu ya leo, baada ya mukaddima wa kuhuzunisha kuhusu Gaza na Palestina. Naomba niwapeleke Karbala, na tuko katika masiku ya Karbala. Nijaribu kuwaangalia watu waliokuwa na Husaini katika ardhi ya Karbala. Kwa ibara nyingine, maudhui yetu tumeiita tofauti ya maswahaba wa Imamu Husaini, imtiyazatu ashabi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imtiyazat Maulaya Abi Abdillah al-Husain, watu waliokuwa nao walikuwa wachache sana, lakini walikuwa na mumayizati.
Walikuwa ni watu wachache tofauti, ni maswahaba wa kipekee kwa kweli, waliokuwa na ukweli na uadilifu na utendaji na umakini, huenda kushinda maswahaba wa mtu yoyote, wa mtu yoyote. Mwenyewe bwana wangu na kiongozi wangu Al-Imam Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasemaje? Anasema, wallah inni la a'lamu ashaban ka ashabi, mimi sijui katika historia kwamba kumewahi kupatikana kiongozi akawa na maswahaba wenye utiifu, wenye unyenyekevu, wenye utayari, wenye yakini kama maswahaba niliyokuwa nao mimi. Inni la a'lamu ashaban ka ashabi. Ndio maana nimesema tofauti ya maswahaba wa Imamu Hussein. Mitume wote walikuwa na maswahaba. Ibrahim alikuwa na maswahaba, Isa alikuwa na maswahaba, Musa alikuwa na maswahaba, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
naye vile vile alikuwa na maswahaba. Na ni jambo la kujaribu kulifikiria kwa makini sisi tunapowazungumzia maswahaba na tunapowasifu maswahaba, basi kwenye vichwa vyetu tutambue ya kwamba maswahaba sio wa Muhammad tu, hata mitume waliopita pia walikuwa na maswahaba wao. Abi Abdullah al-Husayn anasema, wallahi inni la a'lamu ashaban ka ashabi, maswahaba wangu ni watu tofauti mno. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Raisul almunafiqin Abdullah ibn Abi Salul katika vita vya Uhud, katika vita vya Uhud maswahaba wasiopungua 300 aliwashawishi wakarudi, hawakwenda na mtume vitani, hawakushiriki vita. Lakini katika vita vya Hunain wafuasi wa mtume walimkimbia. Hussein anasema sijaona maswahaba kama vile maswahaba wangu. Na ukitaka kujua uzito wa maswahaba wa Hussein, waangalie maimamu wanaposimama mbele za makaburi, mbele za maraqib, mbele za mahala walipozikwa maswahaba wa Hussein. Imam Maasum Sayyidi wa Maulaya Jaafar bin Muhammad As-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anapowazuru kwenye ziara anasemaje? Anawazuru watu wa kawaida, lakini ni watu kama anavyosema Husaini, la a'lamu ashaban ka ashabi. Anasemaje? Anawaambia bi abi wa ummi, bi abi antum wa ummi tibtum wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Allahu akbar. Imam Maasum anawazuru, amefunga msafara amefunga msafara kuwazuru watu wa kawaida, lakini si watu wa kawaida waliokufa na Abi Abdullah al-Husayn. Imamu anawazuru anasema, bi abi wa ummi tibtum, hongereni, Wa tabat al-ardu allati fiha dufintum, na hongera ardhi ambayo mmezikwa nyinyi. Tibtum wa tabat al-ardu allati fiha dufintum, hongereni kwanza nyinyi wenyewe, hongereni, congratulations, kitendo cha kwamba mlikuwa na Hussein pamoja. Lakini hongereni, mmezikwa katika ardhi ya Karbala, mmezikwa katika kipande cha ardhi ya peponi. Imam Maasum na mwenyewe Imamu anasemaje? Faya laitani kuntu ma'akum faafuza fawzan adhima, natamani ningekuwa na nyinyi nikafaulu kufaulu kukubwa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wanaume hawa waliothibiti wakamwambia Husaini, lolote litakalotokea, we are with you, tuko na wewe, hatutokutelekeza hata kidogo. Imam Maasum anasema natamani kuntu ma'akum, ningekuwa na nyinyi nikafaulu kufaulu kukubwa, nikafaulu kufaulu kukubwa. Hii inaonyesha hawakuwa watu wa kawaida. Masahaba wa Hussein hawakuwa watu wa kawaida katika upande wa ibada, katika upande wa kumwabudu Mungu hawakuwa watu wa kawaida. Hawakuwa watu wa kawaida upande wa elimu waliokuwa nayo, hawakuwa watu wa kawaida. Hawakuwa watu wa kawaida. Mapenzi yao kwa Hussein hayakuwa ya kawaida. Lakini katika mambo ya ajabu ni istinasuhum bil maut, vile walivyokuwa wao na kifo ni kitu cha kawaida, ni kitu chepesi mno, hakiwatishi. Ni tofauti vile vile walivyokufa, walivyomuunga mkono Husaini katika yote yaliyomkumba. Wasauhu fi kulli shay, kila lililomkumba Husaini, maswahaba wa Husaini walikuwa tayari na wao hilo liwakumbe. Walikuwa si watu wa kawaida. Ukija kwenye upande wa ibada, kwa haraka haraka walifikia kiwango cha juu mno cha kumwabudu Mungu. Mmoja katika masahaba wa al-Imam al-Husayn ni Burair. Burairi huyu ilikuwa katika mji wa Kufa. Burairi huyu alikuwa akijulikana ni bwana wa wasomaji wa Qur'an, Sayyidul Qurra. Hakuwa mtu wa kawaida. Na katika mashehe na maulama wa mji wa Kufa Iraq ni Burair. Na Burair alikuwa ni katika masahaba wa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika uchamungu wa Burair, tarikhi inasema wakati mwingine Burairi ulikuwa ukiingia usiku haweki kichwa chake kitandani mpaka ahitimishe Qur'an juzuu 30, ahitimishe Qur'an. Baadhi ya riwaya zinasema Burair amewahi kuswali swala ya asubuhi na udhu aliyouchukua swala ya Isha kwa muda wa siku 40. Udhu wa Isha ndiyo udhu wanaoswalia swala ya asubuhi. Na hili inaonyesha kwamba ni mtu kula kwake alikuwa akila kidogo, akinywa kidogo, na ndiyo maana alikuwa hana muda wa kwenda chooni, Na muda mrefu akiumaliza kwa ajili ya kumwabudu Mungu usiku. Na ndio maana katika riwaya, man kathura aklu kathura shurbu, anayekula sana lazima anywe sana. Ukiwa na tabia ya kula sana, lazima vile vile unywe sana maji na juisi na vitu vingine. Wa man kathura shurbuhu kathura naumu, na yule ambaye huwa ana tabia ya kunywa sana, basi huwa ana tabia kulala sana. Burair 40 aman, sio 40 yawman, afwan, miaka 40 udhu waisha ndio anaoswali nao salatu subhi. Riwaya nyingine, kithratu naum mudhhibatun lidini wa dunya, kupenda kulala, kulala sana kuna kufanya ufeli upande wa dini na ufeli upande wa dunia. Ukiwa na tabia kulala sana, kila muda kulala kulala kulala, basi upande wa dini ibada hutokuwa nazo muhimu, na upande wa dunia kama ni biashara pia huwezi kufanya biashara wala huwezi kulima. Kwa hivyo upande wa ibada masahaba wa al-Imam al-Hussein walikuwa mstari wa mbele, na Hussein amesema kweli aliposema ya kwamba wallah inni la a'lamu ashaban ka ashabi. Lakini ukija upande wa ilmu, education, knowledge waliokuwa nayo maswahaba wa Hussein ilikuwa si kawaida. Habib bin Mudhahir alikuwa ni mwanafunzi wa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na si hivyo tu, Habib bin Mudhahir Ali amemsomesha ilmu almanaya walbalaya, akitambua ilmu ya baadhi ya changamoto ya mambo yatakayotokea, mambo yajayo. Na ilmu hiyo Ali bin Abi Talib kaipata kwa nani? Kaipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana Habib bin Mudhahir siku walipofika Karbala alisimama kwenye mlango wa hema akamwangalia Zainab akamwambia, ah, liwujidika ya Zainab yawma tuhmalina ala ba'irin dali' wa ra'si akhika al-Husayn ala alam wa ka'anni bi ra'si hadha mu'allaqun fi wa ka'anni bi ra'si hadha mu'allaqun fi 'unuqi al-faras yadribuhu al-farasu bi rukbatayhi. Faqalat lahu al-aqilatu Zainab ya Habib laqad akhbarani bihadhihi al-umur ibn walid al-Husayn al-bariha. Ilmu waliokuwa nayo masahaba wa Husaini. Kwa hiyo hawakuwa watu wajinga wajinga, la, walikuwa ni watu wenye maarifa makubwa. Habib bin Mudhahir ni mtu aliyesomeshwa na Ali, akaelezwa baadhi ya mambo yajayo. Walipofika Karbala, amesimama kwenye hema, anamwambia Zainab, Habib bin Mudhahir anamwambia Zainab, nakusikitikia kana kwamba naona kwa macho yangu mawili siku ambayo utabebwa juu ya mnyama ambaye dhaifu, mnyama asiyekuwa na nguvu, mnyama ambaye hajaandaliwa kukaa mtu, na kana kwamba nakiona kichwa cha Hussein kimetundikwa, na kana kwamba nakiona kichwa changu mimi kimefungwa kwenye farasi kinajipiga huku na huku.
Al-Aqila Zainab akamwambia, ya Habib, habari hizi unazonieleza jana ndugu yangu Hussein amenipa habari hizo. Hawa ni masahaba wa al-Imam al-Hussein. Upande wa ilmu, upande wa uchamungu, walikuwa si watu wa kawaida. Lakini Abis, mtu mwingine ni huyu Abis. Huyu alikuwa ni mwana wa zuoni, alikuwa ni mtu haachi swala ya usiku hata siku moja, na mwenyewe alikuwa na vikao akielezea fadhila za Ahlul Bait alayhimus salam. Na alikuwa Abis, yeye na kabila lake walikuwa ni watu wanang'ara, wanapendeza, wana weupe si wa kawaida. Na mwenyewe Ali siku ya Siffin alikuwa analielezea kabila la Abis, anasema law kana alfu nafarin mithlahum latahuratil ard min al-kufr wa la ubida Allahu kama yanbaghi an yu'bad. Allahu akbar. Ali siku ya Siffin analizungumzia kabila la Abis, anasema lau kungekuwa na watu 1000 katika kabila hili, watu kama hawa, ardhi ingetwaharika na ukafiri na Mungu angeabudiwa kama vile anavyotaka aabudiwe. Lakini mwisho walimuunga Husaini katika kila kitu, katika dhulma zote alizofanyiwa Husaini, masahaba wa Husaini walimuunga mkono. Walizuiliwa maji kama alivyozuiliwa maji Husaini. Walibakia na kiu masahaba wa Husaini kama alivyobakia na kiu Husaini. Husaini baada ya kuona kwamba huyu tumpe raha, wakakubaliana lazima akate kichwa, akatwe kichwa. Husaini akakatwa kichwa. Na hivyo hivyo masahaba wa Husaini katika ardhi ya Karbala walikatwa vichwa. Husaini alibakia hakukoshwa, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, baba wa masharifu, alibakia bila ghusli. Hakuna mtu aliyeweza kumkosha. Lakini na wale waliomsaidia Abi Abdullah al-Husayn, na wao vile vile hakuna mtu aliyeokosha. Kwa hiyo walimuunga mkono Husaini katika sekta zote. Lakini si hivyo tu, siku ya akhira kama walivyokuwa na Husaini Karbala, wakaitikia mwito wake wa kumnusuru, hal min nasirin yansuruna, wakawa wako na Husaini Karbala. Na hivyo hivyo siku ya Kiyama Husaini atakuwa nao siku ya mahshar. Lakini angalia heshima anayopewa Husaini katika ziara. Na Mwenyezi Mungu inshallah tubariki, atupe taufiki mwaka huu kuweza kuwa ni miongoni mwa mamilioni yanayomzuru Abi Abdullah al-Husayn katika ardhi ya Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nimewahi kusema kwamba duniani hatuna mkusanyiko mkubwa kama mkusanyiko anaokusanyikiwa Husaini katika ardhi ya Karbala. Hatuna mkusanyiko. Kama ni hija, ikizidi ni watu milioni 1.5, watu milioni 2. Mkusanyiko gani? Vijana wa Kikatoliki wanapokusanyika, mkusanyiko gani? Wa marathon? Mkusanyiko gani? Wa mabudha? Mkusanyiko mkubwa wa umma ulimwenguni wa Waislamu ni watu wanaokwenda kwa miguu Kumzuru Abi Abdullah al-Husayn siku ya 40 salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kamji kadogo, watu wasio na facilities za kisawasawa, joto la kupindukia, lakini watu zaidi ya milioni 30, milioni 35. Baadhi ya nyakati tunaambiwa milioni 40 mahala pamoja, hawakanyagani, hawapigani vikumbo, hawasukumani. Hakuna baya linaloripotiwa kwa sababu yao, hakuna. Wote ni labbaika ya Husaini peke yake. Na ndiyo maana masahaba wa Hussein, kwa vile kujitolea kwao kuwa na Hussein, sharafu ile ile anayoipata Hussein na wao wameipata. Leo tunawatembelea kila mwaka mamilioni ya watu, na ndiyo maana wenyewe maimamu wakasemaje, tibtum wa tabatil ardu allati fiha dufintum, hongereni na hongera ardhi ambayo mmezikwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya shahada ya al-Imam al-Husayn, Mwenyezi Mungu arekebishe mazingira magumu tuliyokuwa nayo katika ulimwengu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba hali ambayo wanapita Waislamu wakiuawa, wakifa kwa njaa, lakini hakuna mtu anayeweza kuwasemea. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya shahada ya Imam al-Husayn, Waislamu wanaoishi katika mazingira haya, Mungu utatue changamoto walizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, sisi tuliokuwepo hapa tuna mapungufu mengi, tuna kasoro nyingi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kasoro zote tulizokuwa nazo kwa baraka ya nguvu zako, na tunatawasali kwa shahada ya al-Imam al-Husayn, changamoto zote tulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu tuondolee. Lakini wapo watu hapa ni wagonjwa, wana maradhi tofauti. Mungu tunakuomba kwa baraka ya ugonjwa wa al-Imam Zain al-Abidin katika ardhi ya Karbala, Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo, utufungulie milango ya riziki kwa baraka za mashuhada ya Karbala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimatu az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء إلهي، تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. استغفر الله ربي وأتوب إليه، استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك يا رب بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم بحمدك أقوم وأقعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية، أسألك العفو والعافية، عافية الدين والدنيا والآخرة.
سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.
الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،